Mstari kuanzia wa kwanza, naomba usome mistari kadhaa hapo, miwili mitatu, alafu tutaendelea kwa sababu ya muda. Soma msomaji wangu.
Amen.
Yes.
Nitasoma
Ndio.
Mm.
Wakorintho wa kwanza mstari wa 13 mstari Yes. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza.
Aha.
Ndio.
Nayo inasema nijaposema kwa lugha za wanadamu
Mm.
Ndio.
na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu.
Ndio. Aha. Aha. Naomba uishie hapo kwa sababu ya muda. Mtaendelea kusoma kwa muda wenu kwa sababu
Yes.
Amen.
tu ya muda.
Mm.
Biblia inasema ya kwamba
Ndio.
Mm.
nijaposema kwa lugha za malaika,
Yes.
Amen.
nijaposema kwa lugha za mbinguni, kwa maneno mengine ni kwamba nijapojikamilisha kwa kila kitu,
Ndio. Mm. Yes.
Ndio.
kama sina upendo, basi imani yangu ni kitu bure.
Amen.
Maana yake hakuna matokeo yatakayotokea pasipokuwa na upendo umesimama katika nafasi yake.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Lazima tuelewe kwamba wapendwa, Mungu wetu ni upendo,
Ndio.
Mm.
na upendo ndio master key ya kufungua baraka za kiungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, upendo ndio master key ya kuleta amani katika ndoa.
Amen.
Upendo ndio master key. Sikiliza, upendo ndio lugha pekee hata viziwi wanaisikia.
Amen.
Upendo ndio lugha pekee hata kipofu anaiona.
Ndio.
Upendo ndio lugha pekee hata kichaa anaielewa.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sikiza, ukiona mkate leo, kichaa tokea na rungu anakimbiza kila mtu, ukimwonyesha mkate tu anatulia.
Mm. Yes. Amen.
Rungu anaweka chini.
Amen.
Amen.
Na ni kichana, ni wazimu, alikuwa anakimbiza watu.
Amen.
Anatulia, rungu anaweka chini, anachukua mkate. Uongo ama kweli?
Amen.
Kweli.
Ukweli.
Upendo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wale mmeona na mmeelewa, upendo ni kujua huyu mtu amekasirika, amenuna, ufinye wapi na uguse wapi.
Mm.
Button ya kusmile irudi tena.
Amen.
Inaitwa nini?
Upendo.
Na Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu, hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na nini?
Ndio. Ndio. Uzima wa milele.
Yesu akisikiza, Mungu amejaribu mambo yote ikashindikana, akasema acha nijaribu upendo.
Amen.
Ikatiki.
Amen.
Nasema katika jina la Yesu Kristo, nimekuja kutangaza kwa wema wa Bwana ya kwamba wewe sio wa kawaida.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana anakupenda na ndio maana amekuleta mahali hapa ili usiwe mtu wa kawaida.
Yes. Ndio.
Amekuleta kukuinua, ameleta kukubariki.
Ndio. Yes.
Bwana ananipenda.
Amen.
Nisikilize, na uzuri wa upendo, ukishajua tu mtu anakupenda, haijalishi hao wengine wanasema nini.
Amen. Mm. Ndio.
Ndio.
Sikiliza, wale mmeolewa, madam, umekuja kwa familia yetu. As long as Victor anakupenda, waachana na hao wengine wote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama mume wako atakupenda, wachana na mama mkwe, wachana na baba mkwe, wachana na shemeji, wachana na wifi. As long as mume wako na mke wako atakupenda, hao wengine haimati, wachana na wao.
Amen.
Sikiliza wapendwa, as long as Mungu anatupenda,
Ndio.
Amen.
hatuna haja na maadui.
Amen.
Amen.
As long as Mungu anatupenda, hatuna haja na wachawi.
Amen.
As long as Mungu anatupenda, hatuna haja na wanaotuchukia.
Amen. Ndio. Yes.
Amesema sisi ni wa thamani, sina haja na wale wanaoniona wadharau.
Ndio. Yes.
Amesema mimi ni mtu mkuu sana, sina haja na wale wanaoniona ni mdogo.
Ndio.
Ndio.
Amesema ananiwazia mema, sina haja na wale wananiwazia maovu.
Yes. Ndio. Amen.
Keyboardist wangu hajaelewa, lakini tutaenda pole pole, ataelewa tu.
Amen. Amen.
Brother, hujanielewa? Ama ukae hapa.
Hallelujah.
Songesha hii kitu ukae hapa. Ama ni kama umechoka.
Pole pole sasa.
Nataka tu connect, haja connect bado. Bluetooth bado ina search. Bluetooth bado inasoma lakini itaingia saa hizi.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sikiliza, upendo ndio master key ya kila kitu unahitaji kwa hii dunia.
Amen. Yes.
Sikiliza, Pastor Baraka anajua hivi.
Mm.
Upendo ndio master key ya kufanya kanisa likue.
Amen. Amen.
Unasikia jamaa, sijui nani alikuwa anatoa ushuhuda hapa. Anasema amempatia chakula from first day. Si kwa sababu yeye ni tajiri. Anajua gia ya upendo.
Ndio.
Amen. Amen.
Anajua button ya upendo.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So
Amina.
Amen.
imani inayofanya kazi kimsingi lazima ifanye kazi na upendo.
Amen. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Unaamini mambo makubwa, una ndoto kubwa, unataka kufanya mambo makubwa, nisikize, lazima button ya upendo iwe katika nafasi yake.
Yes. Amen. Mm. Amen.
Kwa sababu Unaweza kuwa na maono makubwa, ndoto kubwa, lakini kwa sababu ya kiburi, dharau, chuki, wivu, ile vimejaa tu moyoni mwako, unaomba maombi 40 days na umembeba ndugu yako, haiwezi fanya kazi.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Sikiza, Mungu si mjinga kiasi hicho.
Ndio. Mm.
Wakristo tuache kupoteza muda. Sikiza, unaweza poteza muda mwingi, miaka mingi hapa na hakuna kitu inatendeka. Unajiuliza shida ni pastor, shida ni madhabahu, ama shida ni wewe? Sikiza, it is an obvious case, shida ni wewe.
Amen.
Mm.
Maana pastor ameitwa kuhubiri habari njema.
Amen.
Na kama ameitwa, ukiona mtu ameitwa kutoka hiyo mikoa yote amezunguka mpaka Dar es Salaam, huyu mtu hajabahatisha, ameitwa.
Ndio, ameitwa. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na anasema kwa sababu ameitwa, anasema utakusudia jambo na kulitangaza na litatimia.
Hallelujah. Amina.
Amen.
Akisema ubarikiwe pasta wako na ni wako kweli, lazima ubarikiwe.
Mm. Amen.
Pasta amepewa master key ya mafanikio ya watu.
Amen.
Yeye ndiye amepewa kufungua na amepewa kufunga. Biblia inasema, anasema chochote mtakapokutana wawili ama watatu kwa sababu ya neno langu, na chochote mtakachokubaliana, kikifungwa mbinguni kimefungwa duniani, kikifunguliwa duniani kimefunguliwa mbinguni.
Amen.
Natangaza katika jina la Yesu Kristo, upendo wa Kristo utafanya kazi juu yako.
Amen. Amen.
Nasema upendo wa Kristo utafanya kazi juu yako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa ingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa mahali popote utakapokuwa katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Kama ni keyboard iko na shida ama ni mpigaji wangu ako na shida.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sina backup.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Hii speaker inafanya kazi?
Inafanya kazi.
Ama ni moja tunatumia?
Inafanya kazi. Inafanya kazi.
Kama inafanya kazi nipatie ifanye ikuwe backup yangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante. Si bure, si bwana najisikia. Sasa mimi kumbe nyinyi mnanisikia na mimi sijisikii.
Eh.
Na mimi siwasikii.
Yes.
Asante, sasa nasikia backup.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
So number 2, imani inayofanya kazi ni imani ya matendo.
Amen.
Sikiliza wapendwa, nataka tutofautishe vitu katika Biblia.
Yes.
Kuna mambo ya kuomba na ifanyike na kuna mambo ya kutendea kazi ndio ifanyike.
Ndio.
Ndio.
Mm.
Biblia inasema ombeni mtafanya nini?
Tapewa.
Tapewa.
Mm.
Lakini tafuteni mtapata.
Tapata.
Wakristo wamesahau kutafuta, kila kitu wanataka waombe.
Mm.
Haiwezi fanya kazi. Wapendwa, pesa iombwi, pesa
Mm.
Inatafutwa.
Inatafutwa.
Amen.
inatafutwa.
Amina.
Pepo halitafutwi, pepo linaombewa.
Hallelujah.
Toka pepo na inaenda.
Yes.
Ndio.
Very simple.
Wow.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kama tunaelewana?
Amina.
Kuna mambo ya kuombea na kuna mambo ya kutafuta.
Yes.
Paulo anasema nionyeshe imani yako bila matendo, mimi nitakuonyesha ya kwangu na matendo. Nimekuja kutangaza mahali hapa, hatutakuwa na kanisa kipofu, hatutakuwa na kanisa kiziwi, hatutakuwa na kanisa kiwete. Lazima mambo yafanyike na lazima mambo yatokee katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba ataibariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Natangaza katika jina la Yesu, hakuna roho za ukavu na roho za ugumba. Utagusa kitu hata kama ni kuuza nyanya kitaeleweka.
Amen.
Utagusa chochote hata kama akionekani ni kizuri kitauzika.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Korabashato.
Unauza nyanya Dar es Salaam na zinaoza, wewe uko na shida. Unauza nyanya, kitu ambayo inatumika na watu wote kila siku, ya kwako inaoza, kuna shida mahali. Na nitakuonyesha shida sasa kutokana na maandiko. Mchungaji, biashara imekuwa ngumu siku hizi, nyanya haziuziki. Umesikia wapi? Nyanya haiuziki? Nani anakula mboga bila nyanya? Nani anakula mboga bila kitunguu? Kwanza sio lazima kuwe na shida.
Imo.
Biblia iko very clear. Nitaibariki kazi ya mikono yako, na lolote utakaloweka mkono wako kilifanya litafanikiwa.
Amina.
Nimekuja kutangaza Dar es Salaam, mtafanikiwa kwa jina la Yesu, mtainuliwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Sema amina.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So imani inayofanya kazi kimsingi lazima ifanye kazi na vitu viwili vikubwa.
Eh?
Namba moja ni upendo, namba mbili ni matendo.
Nini?
Now, katika eneo la matendo kuna principle moja tunaita the protocol of faith.
Sawa, naletewa. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
The protocol of what?
5.
Of faith.
Mm.
Protocol ni nini Kiswahili kizuri?
Itifaki.
Mwongozo ama itifaki ya imani.
Itifaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Now, Protocol number 1. Wale mnaandika, naomba nikutendee haki hata kama tusoma maandiko.
Yes.
Andika kitabu cha Yakobo 2.
Mm.
Yakobo ni James. James chapter 2 kuanzia verse 9 mpaka 17.
Yes. Mm.
James chapter 2 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 17. Ukitaka vizuri unaanza mstari wa kwanza. Wasomaji wa Biblia wanatanguliaga mbele ya mhubiri. Ukitaka kuwa mjanja wa Biblia, hii ndio formula.
Yes.
Mhubiri akisema unaanza mstari wa 4, wewe anza mstari wa kwanza.
Amen.
Tunaelewana? Hiyo ndio namna rahisi ya kujua maandiko haraka.
Amen. Ndio.
Maana wahubiri wengine kwanza wa Dar es Salaam hapa wamekuwa wajuajuajuaji. Anatafuta kama mstari kamoja tu anakugonga nako mpaka unabaki chaka. Bwana Yesu asifiwe. Kamstari yaka kamoja tu peke yake. Aka kamoja anakumaliza. Nilisikia mwingine anahubiri sadaka ya kujimaliza. Anakugonga injili ya sadaka ya kujimaliza, my friend, unampatia mpaka fare yako, unaenda mguu. Mpaka nauli yako ya kurudi Gongo la Mboto unampatia sadaka ya kujimaliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini amesahau kukusomea maandiko anasema iweni wenye hekima na kiasi. Yaani unagonga sadaka ya kujimaliza mpaka unga watoto unapeana. Na si mbaya. Lakini inawezekana wewe ni mama wa selector. Lakini si wakati kila mama kila wakati Mungu anapatiana maelekezo ya mama wa selector. So be wise.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Now the protocol phase. Protocol number 1, understanding.
Mm. Mm.
Nimetangulia kukusema, sikuwa nimeanza kuhubiri nikasema it is only you can understand it can work for you.
Yes.
It is only you can understand it you can stand out.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Chochote huwezi ukielewa hakiwezi kufanya kazi kwa sababu yako.
Mm.
Na tusome maandiko katika Biblia, tusome na wewe katika kitabu cha Warumi 12 sura ya 3.
Amen.
Inasemaje?
Kwa maana kwa neema niliyopewa na mwamba, namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita alivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So hii ni kumaanisha faith iko na kiasi.
Mm.
Faith iko na levels.
Ndio.
Sikiliza mpendwa, kama uko na level ya kukula mboga, tafadhali usiende kukopa nyama.
Yes. Mm.
Amini Mungu kesho kwa sababu ya nyama.
Ya nyama. Mm.
Usinie makuu kupita neema na kiwango.
Mm.
Wakristo wanafikiri kuwa na imani ni kunia makuu. No, kuwa na imani ni kuwaza mambo makubwa, ni kufikiria mambo makubwa, kuyaandika chini, kuyaamini siku moja atatendeka, lakini kudili na hali iliyoko kwa wakati huo.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tafadhali wamama, hii naomba mnielewe. Tafadhali usiende kukopa nguo ndio pendezo fanane na mama fulani jirani yako. Wacha hiyo ni ujinga, si imani. Kuna kitu inaitwa faith na kuna kitu inaitwa fools. Sasa sijui wewe uko kwa kundi gani? Kuna ujinga na kuna imani.
Imani.
Kuna imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama level yako ni ya kukula mboga, kula mboga na utulie na ulizike na utosheke na useme katika jina la Yesu, sitakula mboga miaka yote. Mungu utaniinua, Mungu utanisaidia. Na unatafuta kuelewa ni nini ufanye ili utoke katika hali ulionayo.
Amen.
Hapo Wakristo ndo tumekwama.
Ndio.
Unapigwa moto hapa, unachochoa, unasema pokea nyumba yako, unasema amen. Pokea gari yako, unasema amen. Miaka nenda miaka rudi, hujaipokea gari, hujaipokea nyumba. Unashindwa shida iko wapi? Shida iko kwako, uelewi.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Understand the faith that you work for.
Kind. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Elewa.
Amen.
Elewa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa sababu usipoelewa utashindwa kujua wewe ni nani, unaenda wapi na kwa nini.
Amen.
Elewa ya kwamba kuna majira ya kupanda na kuna majira ya kuvuna.
Yes.
Elewa ya kwamba kuna majira ya kulia na kuna majira ya kucheka.
Yes.
Elewa ya kwamba kuna Majira ya kudharaulika na kuna majira ya kuheshimika.
Amen.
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 Hallelujah.
Kama usipoelewa utakuwa katika majira ya kupanda na unataka kuvuna. It can't happen. Huwezi fanyika.
Ndio.
Nimependa sana ndugu yangu Baraka hapa. Yuko katika kipindi cha mapito, katika kipindi cha mseto, katika kipindi cha si mseto, mpito. Nilikuwa natafuta hilo neno.
Mpito, mpito, mpito.
Katika kipindi cha mpito na yuko katika kipindi cha kupanda. Tumelala wote hapo kwenye hiyo nyumba. I'm telling you. Nilikuwa nasikia ukumbavu. Namwambia haleluya, wacha nishiriki na huyu ndugu kupanda katika jina la Yesu. Kuna wakati my friend, hautakuwa mahali hapo, ni mahali pa kujificha. Sikiliza. Elia kuna wakati alikimbizwa akaingia pangoni. Hapo ni pangoni brother. Hapo ni pango.
My God.
Unajua, sikiza wapendwa, kuna tofauti kati ya mahali pa kujificha, mahali pa kuishi na mahali na nyumba.
Yes.
Nyumba sasa. Yaani kuna mahali pa kujificha, mahali pa kuishi, alafu kuna nyumba ya kuishi.
Ndio.
Sasa hapo tumejificha. Jezebel apite na mambo yakae sawa.
Ndio. Amen.
Alafu kuna watu mna mahali pa kuishi. Sikiza, kama una nyumba ya vyumba vitatu, vyumba vinne, hiyo ni mahali pa kuishi.
Pa kuishi.
Hiyo si nyumba. Fikiria kujenga nyumba.
Nyumba.
Haleluya!
Amen.
Ah, hujanielewa? Nasema kama uko Dar es Salaam umejenga vyumba vitatu, umejenga vyumba viwili, hiyo sio nyumba, ni mahali pa kufanya nini?
Pa kuishi.
Pa kuishi. Fikiria kujenga nyumba. Fikiria kujenga nyumba. Haleluya! Wacha niwapatie tips za nyumba. Nyumba inakaaje? Number 1, nyumba ni nyumba inaanzia vyumba 40 kwenda juu.
Ah! Ah! Ah!
Wacha niwapatie breakdown kidogo hivyo vyumba 40 ni nini?
Sawa.
Breakdown. Number 1, kuna upper room, chumba cha maombi peke yake.
Yes. Yes.
Yaani umefika mahali sasa ni wakati wa kufunga, ni wakati wa kuomba. Hakuna kujisumbua na kwenda huko milimani ati ndio mlimani.
Yes. Ah ah.
Wapendwa, unaweza kwenda mlimani na kuna AC, unaweza kwenda mlimani na kuna maji pale ya kunywa baridi, unaweza kwenda mlimani na iko na soundproof.
Unaenda. Yes. Yes.
Ukifunga madirisha yote hakuna mtu anasikia.
Yeah!
Haleluya! Na uko mlimani. Unajua warokore wa kitambo walituzoesha mlimani lazima uende uliwe na mbu, upigwe na baridi, ukae umeparara ndio uko mlimani. Ujinga, acha ujinga. Mwambie mtu acha ujinga. Fikiria kujenga nyumba wewe. Iko na chumba cha juu, iko na chumba cha kuomba, chumba kiko na AC. Ukisikia joto unawasha AC. Chumba kiko na maji ya kunywa, chumba kiko na mahali ambapo kuna maji moto, kuna maji baridi.
Yes. Yes.
Ukisikia ni kama koo imekauka, usifie chumbani. Kuna mjinga mmoja huko Kenya aliambia watu wafunge mpaka wakakufa.
Ah.
Wacha hiyo ujinga. Ingia chumba cha ndani kiko na kila kitu.
Amen.
Wow, wow.
Ah, gorofani.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo hiyo baba.
Sasa hiyo nyumba iko na vyumba 40 na nimewaambia kimoja tu. Niwaambie kingine.
Ah, tuambie kingine.
Haleluya.
Amen.
Nyumba ni ile nyumba ambayo iko na sehemu specific, chumba cha baba mkwe na mama mkwe, na hakuna mtu mwingine anakitumiaga.
Amen.
Mama mkwe na baba mkwe akitembelea, unaambia hiki ndio chumba chenu, mlivyokiacha last time ndio bado kiko, funguo hizi hapa. Hiyo ni nyumba. Haleluya. Wewe una vyumba vitatu, chumba cha mfanyakazi, wageni wakikuja unaamsha mfanyakazi alale jikoni, alafu wageni waingie, alafu unakuja kutusumbua uko na nyumba hapa.
Ah.
Yaani unatulingia mpaka tupate amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nyumba iko na chumba cha mama mkwe.
Mama mkwe, mama mkwe.
Nyumba iko na chumba cha wageni wa kanisa. Kama kwa mfano mtumishi hapa ako na chumba cha pastors, guest of honor.
Yes.
Kuna cha bishop, kuna cha apostle, kuna cha pastor na kuna cha wazee wa kanisa.
Ah! Ah, ra, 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 ra.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Bishop, kama mfano bishop anakuja next week, unamwambia my bishop, hii ndio room yako. It is special.
Amen. For you.
Na hakuna mtu mwingine anaingia huko.
Amen. Ah! Naelekea huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Naelekea huko.
Nyumba watu wa kanisa, wazee wa kanisa wakikuja hata wakuwe wangapi, unaambia vyumba vyenu hivi hapa.
Yes.
Kila mtu anaweza kuishi chumba chake.
Amen. Amen.
Kiko na bafu, kiko na choo ndani, kiko na kila kitu. Ikiwezekana kiko na jiko na kila kitu. Akitaka anajipikia huko.
Amen.
Nyumba ni mahali mnaishi na mnaweza amua wiki nzima muonani na mkutani mahali popote.
Ndio.
Kila mtu anapita mlango wake, geti yake, funguo zake, kila kitu chake.
Ah!
Mkikutana mnakutana kwa makubaliano.
Tunaelekea huko.
Kwa sitting room.
Amen.
Bwana Yesu
Ah, amen.
Wow.
asifiwe. Nyumba brother, nyumba ni nyumba ambayo iko na ukumbi unaitwa boardroom.
Mm.
Si ukitaka kufanya mkutano lazima ukakodishe ukumbi Mbezi.
Ah, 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 ah.
Iko na ukumbi kama huu ni wa mkutano tu. Pastor unaita vijana wako, sasa tuna mkutano nyumbani kwangu, njoni tufanye mkutano.
Mm. Mm.
Amwendi sebuleni, mnaenda kwa boardroom.
Wow.
Ah, ah, ah.
Inaitwa nyumba.
Hapo tu.
Nyumba ni mahali ambapo kapo kama ilivyo smart, wanaamua leo hatutaki watoto, hatutaki mfanyakazi, hatutaki mtu yoyote, tunajifungia huko siku ngapi?
Eh. Siku mbili.
Mbili, honeymoon.
Ah, la, la, masatabo.
Iko na swimming pool. Sikiza. Hapo kuna swimming pool na si ile public.
Hapo namuona baba yenu.
Kuna public, kuna swimming ya public na kuna swimming pool ya nyinyi wangapi?
Ya private.
Wawili.
Wawili. Mnanena kwa lugha mkifurahia upendo wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hiyo ni nyumba.
Amen.
Nyumba iko na underground parking na inaweza kuweka magari 15.
Amen. Kera masata.
Underground parking.
Yes.
Wow.
Mm.
Sio nalaza nje linapigwa baridi, linapigwa pepo mpaka chuma zinavunjika kabla ya wakati wake.
Aya mashata.
Una parking mpaka iko na AC. Gari linalala kwa AC.
Mm. Mm.
Nyumba. Nyumba ni mahali mtu hapandi ngazi. Kuna lift. Kama unaenda gorofa ya tatu unapinya tu button inakupandisha rrrr. Chumba cha tatu unafanya mambo yako, unapinya button unarudi sebuleni chini. Hiyo ni nyumba.
Araka. Kera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Acha niishie hapo. Hii nyumba itaweza kula muda wetu mwingi sana. Inaitwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hayo ndio mambo Mungu amekusudia watu ambao wanaelewa aina ya Mungu tunayemwabudu.
Amen. Amen.
Ndio.
Imani yako lazima iwe katika ufahamu kujua wewe ni nani na unamwabudu Mungu aina gani na unataka nini kutoka kwa huyo Mungu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akaambia, sikiza. Yesu alisema hivi.
Amen.
Asante, Mungu akubariki.
Ah, mashata yabo.
Yesu alisema hivi.
Amen.
Yesu alisema hivi.
Ndio.
Yesu aliwaambia yule mama Msamaria, alisema hivi, nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua.
Ndio. Tunachokijua.
Wakristo wengi wanamwabudu Mungu wasiyemjua.
Ndio.
Mapepo zikipiga wengine pia wao wanapigwa.
Yes.
Njaa ikipiga wengine pia wao wanapigwa.
Ndio.
Mashida na magonjwa zikigusa wengine pia wao wanaugua.
Yes.
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu Kristo, imani ya Kristo tuliyomwamini ni imani ya kitofauti kabisa, inaweza na inatosha kutufanya tuishi maisha ya tofauti. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kusimama, pokea neema ya kuinuliwa, pokea neema ya kuwa watu tofauti. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeokoka.
Mm.
Kuna mwesikia watu wanasema, madam, nasikia ni kama hauko vizuri sauti yako. Ni nini shida? Mtu anasema ni homa. Hapo ukimuuliza anasema ni msimu wa homa. Imagine pastor, ni msimu wa homa. Kila mahali kuna homa. Wacha ujinga. Sisi hatuendi na msimu.
Waoma.
Sisi hatuendi na msimu. Yaani watu wakiugua homa kimara yote pia wewe unaugua homa.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Kwa sababu ni msimu.
Mm.
Watu wakigonjeka, wakiugua ugonjwa mwingine wapo ajabu. Watu wote wanaugua kwa shako mtaani, pia wao wanaugua na watoto wao.
Mm. Yes. Kabisa.
Kwa sababu gani? Haujui unayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuelewa imani ni kumaanisha unaelewa neno linasema nini kuhusu maisha yako.
Mm. Ndio. Mm.
Wakristo wasome Biblia. Sikize, Biblia si ya pastor kuhubiria.
Yes. Mm.
Biblia ni guideline ya maisha ya Mkristo.
Amina. Amina. Amina.
Sijui tumeelewana hapo.
Amina. Mm.
Nasema hivi, Biblia si kwa sababu ya bishop ama pastor kuhubiria.
Ndio.
Biblia ni guideline ya kutusaidia kujua kile tunastahili kufanya na kile tunastahili kupokea kutoka kwa Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Yes.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu usipoweza kuelewa andiko linasema nini kuhusiana na maisha yako, utakuta ya kwamba unaishi maisha yasiyo yako.
Ndio.
Inua mkono wako, sema katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu
sitaishi maisha yasiyo yangu.
Sitaishi maisha sio yangu.
sitaishi maisha yasiyo yangu.
Nitaishi sawasawa na kusudi la Mungu.
Nitaishi sasa kusudi la Bwana.
Nitaishi sawasawa na kusudi la Mungu.
Nitaishi sawasawa na neno la Mungu.
Nitaishi sasa neno la Mungu.
Nitaishi sawasawa na mpango wa Mungu.
Nitaishi sawasawa na mpango wa Mungu.
Nitaishi sasa.
Haleluya!
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Kuna namna tatu
Wow.
Mm.
ya muonekano wa mtu.
Mm.
Number 1 ni namna anavyojiona yeye.
Yes.
Mm.
Mm.
Namba 2 ni namna Mungu anavyokuona.
Ndio.
Ndio.
Namba 3 ni namna watu wanavyokuona.
Yes.
Wow.
Sasa ole wako kama huna ufahamu kuhusu imani yako,
Oh.
Mm.
utaishi kwa mtazamo wako na Mungu anakuona tofauti.
Yes.
Sikiliza, Biblia katika kitabu cha Mambo ya Waamuzi 6, Gideoni anajiona mtoto mdogo wa familia ya maskini, tena mtengeneza ngano.
Mm. Mm. Ndio. Yes. Mm. Yes.
Mungu anamuona kama shujaa.
Ndio.
Yaani mtazamo wa Mungu kwa Gideoni ni shujaa, lakini mtazamo wa Gideoni kwa Gideoni, yeye ni kijana mdogo, tena maskini, tena kijana wa mwisho, tena mtengeneza ngano.
Ni shujaa. Mm. Ndio.
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, Mungu anakuona wa thamani, Mungu anakuona mtu wa maana, Mungu anakuona mtu wa utukufu, Mungu anakuona dhahabu.
Ndio. Amina. Yes. Amen. Amen.
Daudi anajiona shujaa, anajiona rijali, anaona kichwa cha Goliati ni haki yake.
Mm. Ndio.
Ndugu zake wanaona kijana mdogo anafaa kuchunga kondoo, wanamuongelesha na madhara, wewe umekuja kufanya nini hapa?
Amen. Mm. Mm.
Si ulikwambia ukae uko na kondoo?
Mm. Yes.
Daudi anauliza, sasa nimewakosea nini? Mimi nimewaletea chakula na mimi nimekuja kuangalia huyu jamaa anawasumbua, nishughulike naye.
Ndio. Mm. Amen.
Haleluya! Na huyu jamaa mkinipatia nafasi, kichwa chake nitakiweka chini ya miguu yangu.
Amen. Amen.
Daudi anaona ufahari. Haleluya! Haleluya!
Amina.
Lazima uone uweza na nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako.
Amina.
Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wanakufikiria nini, lazima uwaze kuhusu Mungu anavyokuwazia.
Ndio. Yes.
Ndio Bwana.
Lazima ufikiri kuhusu Mungu anavyokufikiria.
Ndio Bwana.
Lazima uwaze kile Mungu ameandika kuhusu maisha yako.
Amen.
Ndio.
Anamwambia Jeremia, Jeremia, sikiza. Jeremia anaitwa na Mungu.
Yes.
Jeremia anasema mimi sifai, mimi ni kijana mdogo.
Ndio.
Mungu anamwambia wacha ujinga, wewe si kijana mdogo, wewe ni nabii, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Wa mataifa, wa mataifa.
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Kuna mtu anajiona maskini hapa, nimekuja kukwambia wewe ndio tajiri wa kanisa hili. Kuna mtu anajiona mnyonge hapa, nimekuja kukwambia wewe ndio mbabe. Utakuwa ukisimama wanaume wanasimama pia.
Amen. Amen. Ndio.
Sikiliza,
Amen.
Mm.
lazima upambane utoke kwa kiwango na cha
Amen.
Mm.
wengineo.
Wow.
Yes.
Umeona itifaki inasomwa.
Tunapokea hiyo neema.
Mheshimiwa mwenyekiti, katibu tawala mikoa na nini na nini na nini na wengineo, mabibi na bwana, itifaki nimekataa kukaa kwa wengineo.
Ndio. Ndio. Eh.
Haleluya. Nimekataa kukaa kwa wengineo.
Ndio.
Mimi sitakaa kwa wengineo. Nimesema hutakaa kwa wengineo. Lazima watu wakitambuliwa utambulike katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema ninakataa kukaa kwa wengineo.
Nitatambuliwa kwenye itifaki.
Hii mambo achana nayo bwana. Hata ili wakutambue kama keyboardist, waseme keyboardist wetu mpendwa tunayemwamini.
Amen. Amen.
Hii mambo ya kusema na mabibi na mabwana.
Ndio.
Mimi si mabibi na mabwana. Hapana.
Wow.
Acha nikwambie wapendwa, usipoelewa ule Mungu unayemwabudu na kuelewa aina ya imani tunayoiamini, utabaki kwa grupu la wengineo.
Kweli. Ndio. Ah, hiyo mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na wengineo, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa.
Mabibi na mabwana, haki imezingatiwa.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani, ukielewa imani, imani itakusaidia kujua wewe ni nani, unafaa kufanya nini na utafanya nini ili upate unachokitaka.
Ndio. Amen. Mm.
Ni swala tu la muda.
Ndio.
Hata kama inatembea miguu, haimaanishi mimi nitatembea miguu miaka yote.
Mm.
Ninajua kuna wakati wa kuwa na gari unafika, na si kuwa na usafiri.
Amen. Yes.
Kuna tofauti ya gari na usafiri.
Amen. Kuna tofauti ya gari na usafiri.
Naomba tuelewane. Kuna tofauti ya gari na usafiri.
Elezea.
Now, gari sasa, sifa ya gari namba 1.
Amen.
Sifa ya gari namba inaanzia milioni 150 kwenda juu za Kitanzania.
Namba moja. Ana masaka nabo.
Gari inaanzia milioni 150 kwenda nini?
Kwenda juu.
Namba 2, hakuna gari yoyote haina 4 wheel drive.
Mm. Yes.
Kama gari haina 4 wheel drive, hiyo ni usafiri.
Ni usafiri.
Tafadhali mpendwa, usinunue Vitz hapa na unakuja kutusumbua. Unataka tupatie chairman wa chairman wa machairman.
Usimalizie maji.
Wewe kama umenunua Vitz tulia, be humble, Mungu atakuinua kwa wakati wa.
Usimalizie maji.
Na utupatie lift, usitupige vumbi. Na ukiweka tinted, usiweke tinted.
Weka tu kioo tujue ni fulani amepita, tukwambie hi na utusalimie. Sio ati tukikuinulia mkono unajifanya utuoni na uko na Vitz. Na ukinunua V8 sitatukanyaga kichwani. Bwana asifiwe.
Amina.
Yani uko na inaitwaje?
Amen. Amen. Yes.
Uko na inaitwa wish.
IST.
Uko na wish na hutaki tupumue.
Yes.
Hallelujah.
Eh.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani uko na wish na hutaki tupumue. Unatukalia kichwani. Bwana asifiwe. So sifa namba 1 ya gari ni milioni 50
Kwenda juu.
kwenda juu. Namba 2, gari iko na four wheel drive.
Ah.
Hakuna gari inakwamaga.
Yes.
Ati mvua ya siku moja Dar es Salaam unakwama kwa matope.
Eti tukusukume.
Hiyo si gari. Ati nikujani mnisukume, hiyo si gari.
Mnisukume nitoke.
Hiyo ni usafiri.
Ni usafiri.
Usafiri ni chombo cha aina yoyote cha moto kinachokusaidia kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Sasa tuanze kwa kununua usafiri. Tukielekea kwenye gari.
Tuanze kwa kununua usafiri. Tuamini Mungu kwa gari. Na ukuwe mnyenyekevu. Biblia inasema kwamba Mungu anawainua wanyenyekevu, anawashusha wenye kiburi.
Ndio. Kiburi. Ndio.
Wacha kununua usafiri na unakuwa na kiburi hapa, hata hutaki kusalimia watu. Tangia ulinunua ka usafiri, hata namba za watu wengine ulifuta. Acha mambo yako wewe.
Oh, why, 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 why?
Ah, Mungu tusaidie.
Bwana asifiwe.
Eh, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Why, why,
Amina.
Tafadhali ukinunua usafiri namba yangu usiifute, hata kama natembea mguu.
Amen. Amen.
Endelea tu kunisalimia, endelea tu kunipokea.
Bwana. Eh, Bwana.
Amen.
Nipungue mkono ukinipita. Na usininyime lift mvua inanyesha.
Amen.
Mvua ikinyesha, simama unipatie lift.
Amen.
Hiyo ni usafiri.
Ndiyo Bwana.
Wacha tufurahie pamoja baraka za Bwana.
Amina. Amina.
Oh,
Haleluya. Na hata ukinunua gari, hata ukinunua gari,
Ndio. Ndio.
ndio.
usisahau wale wako na usafiri.
Ndio.
Maana nimeona misafara nyingi ya magari ni mwisho mwishoni huko kuna kuaga na nini?
Ndio.
Na usafiri.
Na usafiri.
Unaona imefuata, imeanza ama Mercedes V8, Range Rover Sport, Lamborghini, alafu huku Alia zinaenda zinapungua,
Laumu.
Lava Raumu, IST, mpaka bajaji.
Lafo, Laumi, Wish, Vitz, mpaka bajaji. Hey! Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Natangaza katika jina la Yesu hapa. Kuna watu watanunua usafiri mahali hapa. Kuna watu watanunua magari mahali hapa. Kuna watu Bwana atawainua. Haleluya. Hautakamatwa na jamu ya Manzese.
Ndio.
Sikiliza.
Jina la Yesu.
Gari haikamatwi na jamu.
Asante Bwana.
Sikiliza. Sikiliza. Gari haikaagi kwa jamu. My friend, kuna gari ukiona kwa side mirror inakuja unaiondokea. Na wale mko hapa ni madereva ama uko na usafiri, sikilize. Hii ni protocol ya barabarani. Tafadhali usipite gari kubwa kuliko yako.
Yes.
Wewe uko na V8, uko na Vitz na unataka kupita V8. Tafadhali jua protocol za barabara.
Za barabarani.
Ukiona ni V8 mwacha apite, si kupenda kwako.
Hey.
Yeye aliyekuinua ndio atakuinua pia wewe. Patie heshima yake.
Ah, ya, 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 ya.
Haleluya! Bwana asifiwe.
Amen.
Hata uko na Probox.
Yes.
Una Probox.
Wow.
Unaona Range Rover Sport new model, unang'ang'ana kukimbizana nayo.
Yes.
Wewe kichwa chako ni mzuri kweli?
Hapana. Haiko sawa. Haiko sawa kabisa hiyo kichwa.
Bwana asifiwe. Mwacha apite. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwacha afanye nini?
Apite.
Apite.
Apite. Kwetu kuna msemo unasema akusagire, akusagire.
Akusagire.
Amen.
Eh.
Akuchizire, akuchizire.
Akusagire. Eh.
Akuchizire, akuchizire.
Akuchizire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Niendelee kuwapa tips za gari na usafiri.
Tupe.
Ya mwisho kabisa, iko na nyingi
Tupatie.
Huo msemo ufafanue kwa Kiswahili, kuna ambao hajaelewa.
lakini ya mwisho. Yaani aliyekupita amekupita, mwache aende.
Yes.
Mwache afanye nini?
Aende.
Aliyekuzidi kakuzidi tu.
Yes.
Upande ushuke kakuzidi tu.
Ndio.
Unene kwa lugha, unene kwa maombi ya kawaida kakuzidi tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio shida iko makanisani, watu wanakufa na wivu na wako makanisani. Mwenzenu yuko hapa amenunua gari tu kidogo ama amenunua usafiri. Wewe shida hata unaacha kumsalimia. Kwa sababu alinunua tu usafiri. Mtu alikuwa anaishi mahali pa kujificha, at least amepata mahali pa kuishi vyumba vitatu. Wewe unaanza hata namba yake unafuta.
Pakuishi.
Ah! Pa kujificha na pa kuishi.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna pa kujificha, pa kuishi na nyumba.
Wewe uko wapi?
Mimi nipo kwa pa kujificha.
Hata mimi bado najificha. Kule Nairobi bado najificha tu mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Na mimi
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natangaza tutatoboa katika jina la Yesu. Wapendwa, tusife moyo. Aliyetuita ni mwaminifu. Aliyetuita ni mwaminifu. Aliyetuita ni mwaminifu. Anasema ya kwamba kazi njema ameanzisha ndani yetu, ni yeye ataikamilisha. Anasema yeye ni Mungu, anatutoa from one glory to another glory. Kuna wakati wa kuwa chini, kuna wakati wa kuwa juu, kuna wakati wa kuwa mavumbini, kuna wakati wa kuketi na wakubwa.
Asante Yesu. Tunapokea hiyo neema.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Ah.
Wewe ni Bwana. Asante.
Bwana asifiwe.
Ah.
Nisikilize kitu kimoja unafaa kuelewa.
Amen.
Tofauti kubwa ya Mungu na shetani.
Yes.
Mungu anaanzaga chini kutuleta juu.
Mm. Yes.
Shetani anaanzaga juu kutuleta chini.
Mm. Kuleta chini.
Yaani shetani na kaburi havitofautiani. Ni kaburi tu inachimbwaga kutoka juu kwenda chini.
Mm. Mm. Kwenda chini. Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini mti wenye uhai unaopandwa unapandwa kutoka chini kwenda.
Mm. Juu. Mm. Amen.
Sasa lazima uelewe, wewe ni wa kuzikwa ama wewe ni wa kufa.
Au ni wakuishi.
Wewe ni wa kuishi ama ni wa kuzikwa?
Mimi ni wa kuishi.
Mm.
Mbegu inayopandwa inapandwa chini ili ije juu.
Yes.
Lakini kitu kinachozikwa kinazikwa na kisaulike.
Yes.
Sema sitazikwa katika jina la Yesu.
Sitazikwa katika
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Yesu.
Amen.
Amen.
So protocol number one, you must understand the kind of faith that we believe.
Yes.
Amen. Mm. Amen. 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 Amen.
Number two, protocol number two,
Amen.
Mm.
declaration.
Mm.
Imani yoyote lazima inaku demand, yani inakulazimisha kuwa na matamshi yanayoendana na imani yako.
Tamka. Yes. Mm. Yes. Amen.
Bahati mbaya wa Kristo wengi wanachokiamini na wanachokinena vinapingana.
Yes.
Imani moyoni unaamini utafanikiwa, maneno yanakiri kushindwa.
Ndio. Ah, hatari.
Hakuna kitu kitazalika.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima unachokiamini kiendane na unachokitamka.
Mm. Amina.
Nisikilize. Hii nitaisoma kwa Kizungu inakaa vizuri zaidi.
Mm. Mm.
Inasema hivi.
Mm.
You can think whatever you think, but you have to choose what you speak.
Yes. Yes. Mm.
We fikiria tu chochote unachofikiria.
Ndio.
Waza tu chochote unachokiwaza, lakini unapotamka na unaponena, chagua maneno sahihi ya kunena.
Ndio. Ndio. Amina.
Maana hatuishi kwa sababu ya kile tunachokifikiri na tunachokiamini, tunaishi kwa sababu ya kile tunachokitamka.
Mm. Ndio.
Amina.
Amen. Amen.
Sijui kama tumeelewana.
Ndio. Kutamka.
Nasema hivi, matokeo halisi ya maisha yako leo 80% ni maneno,
Mm. Mm. Maneno. Maneno.
20% ndio mengineyo.
Mm. Maneno.
Ukisikia mtu anasema nitakufa, huyo mtu andaa kaburi yake mapema, maana atakufa hivi karibuni. Kama kwanza ni mgonjwa unamuuguza, akianza tu kusema hao nasikia ni kama nitakufa.
Mm.
Kama wewe ni mtu wa imani muombee sana na mwambie abadilishe maneno yake. Na kama wewe si mtu wa imani, anza kuandaa mazishi yake.
Yes.
Maana atakufa.
Atakufa.
Biblia inasema awazapo mtu nafsini mwake ndivyo ili.
Ndivyo alivyo.
Na Biblia inasema mmekamatwa na mmetegwa kwa maneno ya vinywa.
Vyenu.
Na Biblia inasema mtakula mema ya nchi kutokana na vinywa.
Yeah.
Vyenu.
Amen.
Mm.
Tusome Biblia.
Yes.
Katika kitabu cha 1 Peter chapter 3 verse 10 11.
Mm. Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11. Sikiliza vizuri, soma hapo.
Mm. Petro wa kwanza. Petro sura ya 3 mstari wa 10.
Petro wa kwanza sura. Amen.
Mm.
Neno linasema, kwa
Ndio.
Linasemaje?
maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema.
Sikiliza.
Mm.
Kama unayapenda maisha yako na kama ungetaka kuona siku njema, yani kila siku kwako iwe njema.
Yes. Iwe njema.
Kila siku kwako iwe njema.
Iwe njema.
Kila siku kwako iwe Christmas.
Iwe njema, yes.
Kila siku kwako iwe sherehe.
Yes.
Kila siku kwako iwe furaha.
Ndio.
Kuna watu wanakuwaga na furaha Jumapili peke yake.
Amen.
Yaani hata anatamani ibada iishe.
Mm.
Yaani anatamani ibada iishe.
Hallelujah.
Maana akitoka hapa tu ikisirani imeanza wiki nzima mpaka tukutane Jumapili. Kuna watu hapa mna smile tu Jumapili. Ukifika nyumbani kwako, mzee ni shida, watoto ni shida, mpaka mfanyakazi wa getini pale ni shida. Yaani kila kitu ni shida. Ofisini ndio siseme kabisa. Yaani ukifikiria Jumatatu unaenda kazini, unasikia stress.
Mungu atusaidie.
Mm.
Natangaza katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, kila siku itakuwa njema kwako.
Amen.
Kila siku itakuwa ya furaha kwako.
Amen.
Kila siku itakuwa ya amani kwako.
Yes.
Piga kelele, sema amina.
Amina.
Atakaye kuona siku
Njema.
Njema.
Na atakaye kuona maisha
Mema,
Mema.
mema.
Amen.
azuie ulimi wake, azuie ulimi wake,
Afanye nini? Rudia tena.
Azuie ulimi wake.
Rudia tena.
azuie ulimi wake usinene mabaya,
Ehe.
Usinene mabaya
Usinene nini? Ehe.
mabaya, na midomo yake isiseme hila.
na midomo yake isiseme ila.
Hii ni kumaanisha nini? Unaweza fanya maisha yako na siku yako ikuwe njema kutumia kinywa chako.
Yes.
Na unaweza fanya maisha yako ikuwe bored na ikuwe mbaya kutumia kinywa And let me tell you, what people speak about you doesn't matter.
chako. Yes.
What is matter is all about what comes from your mouth.
Your mouth.
Sisi tunaelewana?
Ndio.
Usijali watu watakusema nini.
Yes.
Mimi ukiniambia mimi sijakaa smart, my friend, hiyo ni shauri yako. Mimi nishajiangalia kwa kioo na nikajiona niko super.
Amen.
Hata nilijiambia, bro, leo umetokea.
Umependeza.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mara umependeza sana.
Mimi sijali utaniambia nini.
Ndio.
Mimi nimeshajiambia.
Uko sawa.
Pole pole.
Bwana Yesu asifiwe.
Pole pole.
Pole pole baba.
Nimeshajiambia next time
Ndio.
Tusamehe.
tutakuja tutawapata kwa tiles.
Yes.
Usijali, wacha tung'ang'ane na hapo.
Amina. Amina.
Usijali, wacha tutapambana tu mpaka itaisha ibada.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza.
Ndio.
Wewe hata usiponiambia mimi niko smart.
Yes.
Mimi nishajiangalia na nikajiambia niko smart.
Niko smart.
Smart.
Na nikapiga selfie nikatumia mke wangu pia akaniambia uko smart le.
Yuko smart.
Leo uko smart.
Yes. Yes.
Mke wangu ndo ananipangiaga rangi kala.
Yes.
Unajua wanaume hatujuagi rangi.
Tunaona kweli kwa kweli.
Unachanganya mkorogo.
Maana koti na kiatu vimeenda vizuri.
Yes.
Ukiweka na suti, ah!
Yes. Metisha.
Bwana Yesu asifiwe.
Naona
Amina.
So watu wanachokisema kuhusu maisha yako haijalishi.
Ndio.
Kinachojalisha ni kile Mungu amesema kwa habari ya maisha yako na ni kile unakiri kwa kinywa
Ndio.
Amen.
chako.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu amesema wewe ni mbarikiwa, hapana kuona laana peke yake.
Yes.
Mungu amesema wewe ni mtu wa maana, hapana jiona wewe ni mtu bure.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema ninajua mawazo ninayokuwazia, asema Bwana wa majeshi, ni mawazo mema.
Mema.
Wachana na wale vile wanakuwazia. Mungu anakuwazia mawazo mema.
Mema.
Uko na assurance kutoka kwenye Biblia. So sihitaji tena approval ya mtu yoyote.
Yes.
Mungu tayari ameniapprove. Mungu tayari amenipenda. Mungu tayari ananijali.
Ndio.
Mungu tayari ananijua. In fact Biblia inasema anaijua mpaka hesabu ya nywele yako.
Amen.
Umesoma hilo andiko? Mama yako, baba yako, mjomba wako, ndugu zako wote, hakuna mtu anaijua hesabu ya nywele zako. Ni Mungu tu anaijua.
Amen.
Sasa mbona wakikusema vibaya unaanza kulia na kuwachukia? Si uachane nao. Oh, fulani siku hizi anajidai, siku hizi anajiringa. Na ni juu tu Mungu amekuinua ndo anasema vibaya. Wakati ulikuwa unawaomba nauli hata kutoka Gongo la Mboto kwenda Mbagala, hawakuwa wanasema wewe ni mbaya. Walikuwa wanafurahia ndio wategemee siku zote. Lakini leo umenunua tu kwa usafiri, hata hawakusalimii. Usafiri tu, pastor, usafiri tu.
Yes.
Hata hawapigi simu. Unajua kuna watu ambao wanataka uteseke maisha yako yote. Kuna watu wanataka uhangaike miaka yako yote. Lakini habari ziwafikie ya kwamba Mungu anatuwazia mema.
Amen.
Habari ziwafikie ya kwamba ni leo tu natembea mguu, sitatembea mguu miaka yangu yote.
Wafikie. Amen. Yes. Oh, Jesus.
Habari ziwafikie ya kwamba ni leo tu ninajificha kwa nyumba ya kupanga, kuna wakati nitaishi kwa nyumba.
Oh, Bwana.
Habari ziwafikie ya kwamba ni leo tu wapendwa, ninakula mboga maharagwe na sukuma, kuna wakati hivyo vitakuwa ni mboga ya ziada.
Amen. Yes. Ndio Bwana. Asante Bwana.
Unajua kuna kula mboga na kula mboga ya ziada.
Amen.
Wengine wetu tunakula mboga ya ziada na unaikula kama mboga kuu. Unakula mboga ya ziada na unaila kama mboga.
Ah.
Kuku. Kuku.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia huu msemo unasema maharagwe sio nyama?
Sio nyama ndio.
Maharagwe si nyama.
Sio nyama.
Hiyo ni carbohydrate, ni mboga ya nini? Ya ziada.
Amina.
Bwana asifiwe. Kuna level itafika my friend. Kuna menu. Unaona ukienda hotelini unaletewa menu.
Ndio, menu yes.
My bishop.
Yes.
My bishop wale by the way sijafanya introduction vizuri. My bishop anaitwa Alan Kiuna wa JCC.
Yes.
My pastor anaitwa Pastor Daniel Mlagi.
Yes.
Ukienda kwa my bishop nyumbani unapewa menu.
Ndio.
Unataka kula nini?
Nini?
Hauli kilichopatikana na kilichopikwa.
Hiyo imo baba.
Yes.
Unakula ulichoagiza na ulichokitaka.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Hauli kilichopikwa siku hiyo, unakula ulichokiagiza na ulichokitaka.
Ulichokihitaji. Yes.
Yaani kuna mtu anakuja kukuuliza utakula nini?
Wewe ukisema wali, ule akasema ugali, ule akasema ndizi, wewe utapikiwa wali, ule atapikiwa ndizi na wewe. Kuna wapishi masaa 24, hiyo ndio kazi yao.
Ah, Yesu.
Amen.
Oh, tupe neema hiyo Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Na si wapishi tu, kuna watu wameajiriwa wanaitwa nutritious
Mama Dausa.
Nutritious. Watu wa chakula.
officer. Nutrition officer. Hiyo kazi yake si kupika. Hiyo kazi yake ni kuandika balance diet. Yaani huyo ndo anaamua leo mlikula ugali, maharagwe na sukuma. Jioni mnafaa kula samaki, kuku. Kazi yake ni hiyo, kuchagua tu menu. Ndio kuwe na balance.
Diet. Hey! Usizidishe wali.
Bwana Yesu asifiwe. Ameandikwa, analipwa mshahara, kazi yake ni hiyo. Ameajiri mtu anaitwa fashionist.
Fashionist wanguo.
Fashionist.
Wanguo.
Kazi yake ni kupanga nguo. Leo bishop atavaa suti fulani, tai fulani, kiatu fulani. Hiyo ndio kazi yake, si kufua.
Ah ah.
Oh.
Kuna wale wanaofua, kuna wale wa kunyoosha. Sasa kazi yake ni kuambia mtumishi wa Mungu, kutokana na function unayoenda, kutokana na ibada unayoienda,
Kuandaa
Yes.
utavaa tie red. Wale mnajua mambo ya fashion, tie red ina maana yake. Utavaa tie blue, tie blue iko na maana yake.
Yes.
Utavaa black, tie black iko na maana yake. Utavaa suti navy blue iko na maana yake. Umeona vikao vya marais wakikutana, almost wanakuwaga wamevaa tie the same.
Yes.
Umejiuliza ni kwa nini? Wako na fashionist. Anakuambia unaenda kukutana kikao cha kikazi ama kikao cha kirafiki. Kama ni kikao cha kikazi, unaambiwa vaa red, tie red. Kama ni kikao cha kiurafiki na cha kimahusiano, unaambiwa vaa blue. Hizi vitu huwezi zielewa. Wacha Mungu atuinue, utaelewa tu mpendwa. Nasema utaelewa tu. Nasema utaelewa. Haleluya! Sikiliza. My bishop alituambia hizi vitu lazima uzielewe.
Amen.
Usipozielewa Mungu hawezi kupeleka huko. Nimekwambia kile unachokielewa ndio Mungu anakupeleka. Ndio, sikiza, ukitaka kujua Mungu hawezi kupa kitu hujakielewa, enda usome Biblia katika kitabu cha Genesis. Mungu alimwambia Abraham, nitakubariki na atakaye kubariki nitambariki na nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Abraham hakuelewa.
Yes.
Abraham hakuelewa. Abraham mpaka wanaongea na Sara, hivi kweli tutapata huyu mtoto?
Yes.
Mpaka Sara anamshawishi Abraham, fanya hivi, wewe pita shortcut tupate mtoto. Hawaelewi. Mungu alipotaka kuelewa, Genesis chapter 12, Mwanzo mstari wa 10, sura ya 12, Mungu anamwambia Abraham, njoo, najua uelewi, lakini njoo, njoo tu.
Mwanzo. Yes.
Tazama nyota za angani, tazama mchanga wa baharini, ukiweza kuhesabu uzao wako nitaufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Hey! Abraham akasema unasemaje? Akasema nitafanya hivyo. Abraham hakuelewa bado. Hakuelewa.
Kichwa kigumu.
Kitu Abraham, mimi nakwambia baba yetu wa imani, Mungu ambariki alipo. Abraham bado hakuelewa. Abraham na ule mtoto uliyesema utanipatia kweli? Akamwambia wewe ndio ushikanishi. Njoo. Nataka usimame hapo.
Yes.
Kutoka hapo ulipo, tazama mashariki, tazama magharibi, tazama kaskazini, tazama kusini.
Ndio. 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 Ndio.
Upeo wa macho yako utakapoona, nitakubariki mpaka hapo. Wapendwa, unaona nini? Nasema unaona nini? Usichokiona huwezi kukiamini, na usichokiamini huwezi kukipokea. Haleluya! Tumeelewana? Narudia hii.
Ndio.
Nasema hivi, usichokiona hauwezi kukiamini, na usichokiamini hauwezi kukipokea.
Ndio. Ndio. Yes.
Amen.
When you understand, you go beyond faith. Sikiliza, kuna imani ya kiwango cha kuamini na kuna imani kiwango cha kuelewa.
Yes.
Iko kwenye Biblia. Sikiza, mtu anaitwa Ayubu. Ayubu asemi ninaamini mtetezi wangu papa, anasema ninajua.
Amen.
Mimi ninajua.
Ninajua.
Mimi ninajua mtetezi wangu yu hai.
Yu hai.
Ayubu asemi ninaamini. Sikiliza, walokole wa level ya chini wanaamini tu, lakini walokole waliokomaa wanajua. Ndio maana Yesu anasema nyinyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tunachokijua.
Amen.
Natangaza katika jina la Yesu Kristo, imani yako ikuwe kiwango cha kutoka kuamini, ingia katika kiwango cha kujua.
Amen. Amen.
Ukiingia katika kiwango cha kujua, hakuna mashaka hapo. Ukiingia katika kiwango cha kujua, hakuna kutishiwa.
Yo. Yo.
Ukiingia katika kiwango cha kujua, hakuna kujihurumia. Ukiingia katika kiwango cha kujua, hakuna kutikiswa ovyo.
Yo.
Ukiingia katika kiwango cha kujua, hakuna kurudishwa nyuma. Piga kelele, sema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Muulize mwenzako, unaamini tu ama unajua?
Unaamini tu au unajua?
Biblia inasema imani ni kuamini bayana ya mambo yasiyotarajiwa, baada ya mambo ya tarajiwayo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Sikiliza, Mungu tunayemhubiri na tunayemwamini, tumemgusa, tumemuona, tumemthibitisha.
Yes.
So tumetoka kiwango cha kuamini, maana tumeona.
Yes.
Mungu Yohana anamtuma wanafunzi wake, jamani, endeni mwambie huyu jamaa, hivi ni yeye kweli ama tungojee mwingine? Yesu anaambia, sikiza, endeni mkamwambie Yohana kile mnachokiona na mnachokisikia.
Ndio.
Viwete wanatembea, viziwi wanasikia.
Amen.
Muulize mwenzako, unaamini ama unajua?
Unaamini ama unajua?
Nimesikia kuna darasa la new beginners class.
Yes.
New convert class.
Yes.
Hao ndio wanafaa kufundishwa mambo ya kuamini.
Amen.
Mambo ya kufanya nini?
Ya kuamini.
Kuamini. Wengine wetu yale mambo tumepitia na yale mambo tumeona. Hatumwamini Mungu tu, tunamjua Mungu.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Hallelujah.
Kabisa.
Bwana asifiwe. Mimi for the last 8 years sijawahi fanya kazi aina yoyote apart from kuhubiri.
Amen. Oh.
Na wapendwa, ninakula, ninakunywa na ninavaa, na mimi si omba omba.
Amen. Amen.
Wow.
Amen.
Asante Baba.
Nikimaliza kuhubiri hapa sitasema kiletwe kikapu cha mhubiri, jamani amemaliza, tumchangie sadaka, tumchangie nauli. Hata pastor akisema hivyo nitamwambia stop. Mimi sichangiwi nauli. Watu watoe sadaka wabariki.
Wabarikiwe.
Mimi sichangiwi. Akitumia lugha ya kuchangiwa tumsaidie, Mungu asaidiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Huwezi kumsaidia Mungu.
Yes.
In fact Mungu hakuhitaji kwa chochote, lakini unamhitaji kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema Mungu hatuhitaji kwa lolote, kwa chochote, lakini tunamhitaji kwa mambo yote, maana yeye ni yote katika yote. Tukimpata yeye tumepata vyote katika yote. Piga kelele, sema amina. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hasaidiwi. Sikiliza, kati ya mama mjane na Elia, nani alikuwa anamhitaji mwingine?
Amen.
Sikiliza, mama mjane ndiye alikuwa anamhitaji Elia.
Mama mjane. Yes.
Maana kutokana na imani yake na kutokana na ufahamu wake alikuwa ale cha mwisho na afe.
Ndio. Yes.
Lakini kwa sababu umekuja katika madhabahu ya Bwana, natangaza wewe hautakufa bali utaishi.
Yes. Amen.
Natangaza hutakuwa mwisho wako, bali ni mwanzo wa baraka zako, ni mwanzo wa mafanikio yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kuna kiwango ukitembea na Mungu umetoka katika kiwango cha imani, unaingia katika kiwango cha kumjua Mungu.
Yes.
Wakristo wote wanamjua Mungu, hawana mashaka na Mungu. Kuna watu mko na mashaka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Yaani kuna watu wana mashaka.
Amen.
Haleluya. Thank you Holy Spirit. Wacha watu wahudumiwe mahali hapa katika jina la Yesu. Sikiliza, nataka ujue ya kwamba Mungu kile anafikiria, Mungu kile anawaza na kile Mungu amepanga ni zaidi ya kile unaona, kile umesikia na kile unafikiria.
Yes. Ndio. Yes.
Biblia inasema ya kwamba mambo ambayo au mawazo yetu hajawahi kuwaza, macho ambayo hajawahi kuona na masikio hajawahi kusikia, hayo ndio mambo Mungu ametuandalia wale wanaliamini jina lake.
Amen. Yes. Ona. Amen.
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, wewe ni zaidi ya wanavyokuongea, wewe ni zaidi ya wanavyokuchukulia, wewe ni zaidi ya wanavyokufikiria, wewe ni mshindi na zaidi ya
Yes. Amen. Mshindi. Amen.
haleluya.
Amen.
Ora pashato.
Amhudumie huyo atulie. Roho Mtakatifu anatembea hapa.
Amen. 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 Amen.
Because of time. Protocol number 3.
Yes.
So, kile unachotamka lazima kiendane na kile unachoamini.
Yes.
Kuna Wakristo wana imani nzuri kubwa, lakini maneno yao yanapingana na imani yao.
Ndio. Na imani yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yao yanapingana na imani, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba na aliye dhaifu aseme niko na nguvu.
Imani yao. Nguvu.
Hii ni kumaanisha nini?
Yes.
Hatutamki tunachokiishi na tunachokiona, tunatamka tunachokitaka na tunachokiamini.
Ndio. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Mtoto ni mgonjwa, seme ni mgonjwa. Sema mtoto ana afya katika jina la Yesu. Mungu atajua vile atakavyomponya.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Sisi tumezoea na mke wangu for the last 15 years sijawahi kutumia hata Panadol.
Amen. Oh, kata mahaya.
For the last 15 years. Now, ikitokea nikasikia kichwa ni kama kinauma, naambia mke wangu nasikia kichwa vizuri.
Yes.
Kichwa kinasikia vizuri.
Vizuri.
Sasa mke wangu anajua huyu ni kama pia ako rohoni. Nikishamwambia tu mke wangu kichwa changu kinasikia vizuri, atachukua glasi ya maji, ataniwekea maji.
Amen. Maji.
Ataniambia utapumzika ama utakaa. Nitamwambia nitapumzika ama nifanye 1 2 3. Kwa sababu gani?
Amen.
Tumeelewa hiyo ndio lugha yetu.
Yeah.
Na nikisema hivyo within 2 minutes kichwa kimenyamaza.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
So lazima unachokiona akili yako na roho yako idharau hali unayoiona.
Yes. Ndio.
Usipoweza kuidharau hali unayoiona, itakupa mashaka, itakupa uoga na utaconcentrate kwa matatizo na shida ulizonazo.
Yes.
Utasahau kuconcentrate na kusudi na mpango wa Mungu alionao juu ya maisha yako.
Amen.
Nilikuwa naongea na Pastor Baraka, akaniambia wakati Mungu alimuita kuanzisha huduma, kuna mambo yalikuwa yamewekwa hapo mbele yake mazuri ya utukufu, lakini tu kwa sababu ya ile sauti alisikia, akaambia hapana, sitakula hii, wacha nifuate kusudi la nani?
La Bwana.
Danieli na wenzake walimwambia mfalme, sikiza, hatutakula chakula cha ikulu, hatutakula chakula cha kifalme, kitatutia unajisi.
Yes. Ndio.
Wacha hicho chakula cha kifalme kikae, tutakula mtama na tutakula ugali wa mtama na mboga.
Ndio. Yes.
Na Biblia inasema kwamba baada ya ule muda ulikuwa umepangwa,
Amen.
Yes.
wakatoka wakiwa na utukufu zaidi ya waliokuwa wanakula vyakula vya mfalme.
Amen.
Tumekuja kutangaza katika jina la Yesu Kristo, hata kama tunatembea mguu, Mungu bado atatung'arisha zaidi yao.
Ndio.
Hata kama tunakula mboga kila siku, Mungu atatupa balance afya ambayo imebalansiwa.
Amen. Ndio.
Hakuna pressure hapa, hakuna sukari hapa, hakuna kwashakoo hapa, katika jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Amen.
By the way, for your information, enda hapa Muhimbili, watu wote wanaongoza kwa kuwa na magonjwa ya mwili na matatizo ya hormones, si watu maskini, ni watu wenye hela, lakini hawana Yesu.
Yes. Ah. Ah ah. Ah.
Ukiwa na Yesu utakula vyote na utabaki fit.
Amen.
Wow, good.
Hii mambo ya kutuambia oh mimi sili sukari, oh mimi sili chumvi, oh wewe umelaniwa wewe. Sikiza. Ukiona umeanza kuzuiliwa hospitalini, usile chumvi, usile sukari, usile sijui nini, umetoka kwa eneo la baraka za Mungu umeingia kwenye eneo la laana. Usifikiri wewe ni mjuaji, anza kuomba mapema.
Amen.
Unajua kwa nini? Acha nikuoneshe Biblia vile inasema.
Yes.
Fungua na mimi katika kitabu cha Romans chapter 14 verse 4.
Warumi 14. Warumi 14:4.
Bwana asifiwe. Hii mambo ya kusema oh mimi silagi nguruwe.
Amen.
Warumi.
Wewe acha mambo yako.
Warumi 14 mstari wa 4.
Mimi niache kitimoto. Ah, wewe usiache kitimoto wewe.
Warumi 14
Kwanza mimi niache kitimoto?
Wow.
Hapana. Hapana, siwezi. Wewe kama huli shauri yako, wewe uli kwa sababu yako.
Kitimoto.
Na usikule kwa sababu Biblia imesema. Wewe ndio uko nyuma. Hajui new version.
Kitimoto.
Kitimoto lazima.
Amen.
Hebu soma.
Hallelujah.
Soma kwa sauti.
Amina.
Warumi 14 mstari wa 4
Ndio.
Na wapendwa, nataka tujue hili ni agano
nao nasema,
Yes.
jipya.
wewe u nani unaye
Ah, rudi nyuma kidogo. Soma mstari wa pili.
mstari wa pili. Wow. 14 wa pili anasema mtu mmoja anaye imani anakula vyote.
Yes. Anakula vyote.
Sikiliza, rudia vizuri hapo.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote.
Ndio. Anakula vyote.
Yaani kwa maneno rahisi, mtu Imani. Na ni imani gani?
Yes.
Imani ya Kristo.
Amen.
Imani ya si imani ya kiganga. Si imani ya dini fulani. Unajua kuna imani za dini fulani.
Yes.
Na kuna dini fulani hapa mnajua. Masomo yao yote ni haya mawili. Kama watafundisha vyakula, watakufundisha siku. Hakuna kitu kingine wanafundishaga.
Amen.
Yaani utakuta topic ni ngapi?
Ni mbili.
Kama watakufundisha kuhusu chakula, watakufundisha kuhusu siku.
Siku.
Kama watakufundisha kuhusu siku, watakufundisha kuhusu mavazi.
Yes.
Mkaribisheni huyo aje kanisani.
Amen.
Haleluya. Hebu soma vizuri.
Oho.
Rudia.
Mtu mmoja anayo imani, anakula vyote.
Mtu mmoja anayo imani, anakula nini?
Lakini vyote.
Anakula nini? Anakula nini?
Yote.
So ukikataa kitimoto umeikataa kwa shida yako, si kwa sababu ya maandiko.
Vyote vyote. Ndiyo Bwana we. Nani akatae kiti moja?
Kwa sababu ya appetite. Nisikiliza, mimi nakulaga kila kitu. Ile kitu sikuli ni kwa sababu ya appetite yangu na upendo wa
Na upendo wako.
Bwana asifiwe.
Amina.
Si kwa sababu ati oh Biblia oh imepanda imeshuka. Wewe wacha mambo yako bwana. Mtu mwenye imani anakula vyote. Bali nini?
Bali anakula nakuja.
Kuna kitu cha malizia hapo.
Nakuja.
Amen. Amen.
Samani.
Ndio. Warumi 14.
Amen.
Ana mstari wa pili.
Aha.
Basi anasema hivi. Mtu mmoja anayo imani anakula vyote.
Anakula vyote.
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote.
Anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu.
Sikiliza, yeye aliye dhaifu, yeye aliye nini?
Dhaifu. Dhaifu.
Dhaifu hula mboga.
Aliye dhaifu.
Ula mboga. Hey.
Hapo chaongeza. Hapo chaongeza anasema hula mboga tu.
Hey. Ula mboga tu. Ula mboga tu.
Nataka niwaulize swali moja. Kuna mtu daktari hapa? Kuna daktari hapa?
Hallelujah.
Eh. Shempal.
Wewe ni daktari, asante.
Ndio. Eh.
Hebu niambie, kutokana na udaktari wako na katika kufanyaji kazi kwako, kuna mtu umewahi mwambia usikule mboga ya majani?
Ndio.
Utasikia oh, mboga za majani ziko na virutubisho vingi, unakatazwa sukari, kitu tamu, unakatazwa maziwa, kitu mzuri, unakatazwa nyama iko na mafuta mengi, unakatazwa sijui nini.
Ndiyo. Ndiyo. Oh.
Hawezi kukataza mboga tu. Mboga iko katika upande wa watu wadhaifu, watu wasio na imani, watu waliolaaniwa. Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, wewe ni mtu wa baraka, wewe ni mtu wa imani, utakula kila kitu katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya! Sikiliza uzuri,
Amen.
Amen.
hii testimony nikitoa ndugu zangu wakapo wanaelewa.
Yes.
Mimi nimelelewa na my aunt.
Amen.
Wakati tukiwa kwa aunt, ili pepo ilikuwa limeniingia. Nikawa nikila dagaa tu, nikila samaki, ninavimba mwili mzima.
Ah ah.
So wanalazimika wakipika dagaa, either mimi nipikiwe mboga, wakipika samaki, either mimi nipikiwe mboga ama nile bila mboga, ama ingie gharama zaidi wanipikie nyama. Wakawa wanaongea tu kiutani, huyu jamaa mwili wake ni wa kitajiri sana, unazoea tu nyama, uzoee samaki. Lakini nilipoendelea, nilipookoka, niliposoma ili andiko nikasema, aya, kumbe lile lilikuwa ni pepo.
Ndio. Yes.
Nikaliambia, sikiza, nilijishika kwa kifua nikamwambia, sikiza we mwili, kuanzia leo utakula kila kitu
Ndio. Kila kitu.
Amen.
na hutawahi kunisumbua.
Amen.
Na kuanzia hiyo siku nakula samaki sana, nakula dagaa sana, nakula nyama sana, nakula kitimoto sana, na hakuna chochote, na bado nina upako.
Amen. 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 Amen.
Nikisema pepo toka, inatoka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hii mambo ya kutuambia ati oh, usikule nyama, usikule sijui nini.
Wa.
Oh. Achana na hiyo mambo.
Ndio Bwana.
Kwanza ziwe. Mwenye maana anakula nini?
Amen. Amen. Oh, your mic.
So protocol number 3.
Amen. Ndio.
Protocol number 3 ni prayer.
Yes.
Imani inayofanya kazi wapendwa, lazima iwe ni imani ambayo imebebwa katika eneo la maombi. Na unisikilize, when we talk about prayer, we not pray because we need things.
Maombi. Ndio. Yes.
Prayer is a platform for spiritual transaction.
Amen.
Sisi tumeelewana vizuri?
Amen. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maombi ni sehemu ambayo tunafanya miamala ya kiroho.
Amen. Amen.
Namba 2, maombi ni sehemu ambayo tunatengeneza misuli yetu ya kiroho.
Amen. Yes.
Misuli yetu ya kiroho inajengwa katika maombi.
Ndio. Amen.
Amen.
Yes.
Maombi ni sehemu ya kudownload na kuupload vitu kutoka katika the spirit realm to
Ndiyo.
Yes.
the physical.
Rim.
Amen.
Yes. Rohoni kuja mwilini.
Bwana asifiwe. Ni sehemu yani ya kuchakata, inaitwa kuchakata
Amina. Kuchakata, kuprocess.
yani maombi ni mahali pa kuchakata.
Amen.
Haleluya. Ni mahali pa kuchakata, ni
Amen. Kuchakata.
Ndiyo.
mahali pa kutengeneza, ni
Amen.
Eh.
mahali pa kupanga mambo kutoka katika ulimwengu wa roho
Wow.
Yes.
kuja katika ulimwengu wa
Mwili.
Jamaa mmoja alitukuta tunatoka kanisani kule kwetu, tulikuwa tumekesha siku nzima tukiomba tukiabudu.
Yes.
Jamaa alipotukuta kanisani tunatoka asubuhi, yeye alikuwa ni mlevi, ametoka kulewa, sisi tumetoka kanisani.
Yes.
Ni rafiki yangu sana lakini ni mlevi. Kaniambia, "Pastor, kwani hizi mashida zenu, unajua Wakenya vile wana madhara.
Yes.
Kwani hizi mashida zenu mnaombea hazishagi?" Nikamwambia, my brother, hatuombi kwa sababu tuna mashida.
Yes.
Tunaomba kwa sababu tunampenda Mungu
Yes.
Amen.
na tunaenda kufanya communication na nani?
Wow.
Na Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuombi kwa sababu tuna shida.
Yes.
Ukituona hapa Jumatatu tunaomba, hatuna shida sisi.
Ndio.
Ukituona hapa tunakesha, si kwamba tuna shida nyingi.
Yes.
In fact tumebarikiwa kuliko wale wako huko nje.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana hata siku moja utanikuta kwenye mstari wa pale Muhimbili. Sikiza, mimi niliwaambia watu ukiniona hospitali mambo ni ngapi?
Mawili.
Ya kwanza, nimeoa niko na mke, unless napeleka mke wangu kliniki.
Yes.
Ya pili, ninaenda kuombea wagonjwa. Sina kitu kingine nafanya hospitali.
Amen. Una business kabisa.
Sina business nyingine. Bwana, hata nikikuwa rafiki na daktari, si ati nimuulizage madawa. Ni ili nimhubirie injili na anipatie ruhusa ya kuingia hospitali nihubirie watu waokoke.
Waokoke.
Sipo. Na unajua hospitalini, pastor, enda kuhubiri injili hospitalini.
Amen.
Hospitalini ndio mahali injili ni rahisi kuliko sehemu zozote.
Amen.
Kila mtu anahitaji maombi.
Ndio.